Bwana, kauli yetu ni ile ile ya kuaminika kwamba ukisubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, mengi unaweza kuyapata, pia mengi unaweza kuyajua. Asante sana kwa mwamba ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Pia asante sana kwa madirector ambao wamesimama nyuma ya kamera, anaitwa Chief Bwela, pia Willy Classic, bila kumsahau Muhammad, manake mchongo mzima umeweza kusimamia wao kupitia kamera. Leo bwana, niko na mwamba ambaye kwenye uchambuzi kupitia michezo anafahamika kama James Tupatupa, mwamba ambaye yupo katika kituo cha Clouds FM, lakini nimebahatika hapa kumpata studio zetu za Mtanzania Digital. Nipo naye, nitapiga naye story nyingi na utafahamu mambo mengi kupitia yeye. Mambo vipi bro?
Bwana fresh, nakuaje?
Uko poa?
Poa kabisa bana.
Karibu kwanza mzee.
Asante sana. Asante sana.
James Tupatupa, kwanza turudi nyuma, back in the days. Sasa hivi ni mtangazaji kinara kwenye michezo. Turudi nyuma, ulijuaje kwanza una kipaji hicho na safari yako ilianzia wapi kwanza?
Safari nitaanzia kwenye safari, nadhani ndio itahusisha humo humo kipaji. Safari ni kwamba mimi nilisoma SJMC. Baada ya kusoma SJMC by the way nilikuwa nalipiwa ada na Clouds wakati nasoma SJMC kwa maana ya School of Journalism and Mass Communication. Kwa hiyo nilipomaliza certificate ikawa tunatakiwa twende sehemu tukafanye field kwa maana ya kujifunza kwa vitendo. Kwa hiyo mimi ikawa rahisi kwenda kwa watu ambao walikuwa wananilipia ada Clouds. Kwa hiyo nikaenda pale, nilipofika pale nikaanza kuandika habari za hard news. Uwe mwandishi naposema hivyo unanielewa. Kwa hiyo nikaandika hard news, lakini baadaye nikaona kama interest yangu sio kule, ipo kwenye michezo. Kwa hiyo nikawa naingia kwenye michezo, nikakutana na brother mmoja anaitwa Ibrahim Masud Maestro. Nikamwambia siku moja mimi nataka kuingia kwenye michezo kwa sababu yeye ndo alikuwa miongoni mwa masinia pale Clouds. Akaniambia unaweza? Nikamwambia naweza. Sawa. Kesho njoo asubuhi nenda TFF. Ilikuwa Jumatatu, kesho yake Jumanne. Wakati huo TFF kila Jumanne na Ijumaa walikuwa na press conference. Kwa hiyo kesho asubuhi nikadondoka pale, nikaenda zangu TFF, nikachukua habari, nikaandika. Baadaye nikawa naenda napiga napiga napiga. Kuna siku ikatokea mechi moja, Simba na Coast. Mimi nikaomba kwenda kuripoti ile mechi. Ilikuwa uwanja wa Taifa. Nilipofika pale sikuripoti kwamba kama ilivyozoeleka. Unajua ile kuzoeleka ni kwamba mechi imeisha, Simba ameshinda mabao 3-2, mfungaji sijui ni huyu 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 huyu. Unaona bwana, baada ya Simba kushinda mchezo huu ana pointi hizi, Coast kabaki na pointi hizi, tuwasikilize makocha. Ukishamaliza hapo umemaliza. Mimi sikupiga hivyo, mimi nilipiga kwamba bwana, kilichotokea uwanjani nadhani umekifuatilia, kwa maana mechi imemalizika saa 12, hivi sasa ni saa 3. Kimsingi ni kwamba Simba ameshinda goli 3-2, lakini pamoja na hayo mimi ni mzee wa stori tatu na kuletea matukio matatu ambayo yamejitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Coast. Tukio la kwanza, kutana na ndoa ya miaka 80 ya bibi mmoja mkazi wa Tanga dhidi ya Coast Union. Huyu bibi akiwa na miaka 10 alianza kuipenda Coast, hivi sasa na miaka 90. Kwa hiyo ana miaka 80 amedumu kwenye ndoa na Coast Union. Nikaongea naye bibi. Nikatoka pale nikapiga tukio la pili, ni tukio la uhaba wa matumizi ama namna ya watu wanavyojichanganya kwenye matumizi ya vyoo. Wanawake wanatumia vyoo vya kiume, umeona bwana, wanaume wanatumia vyoo vya kike, hakuna utaratibu, nani anatakiwa. Kwa hiyo nikapiga hivyo, jamaa waliposikia wakasema, mbona hiki kama kitu kipya hiki. Wakanipa tena story nyingine, nikaenda nikakusanya tena matukio, yani nachukua matukio fulani nahusisha nahusisha nahusisha, wakaona huyu ana kitu. Kwa hiyo nikawa napewa, naenda na ripoti na ripoti. Baadaye kombe la dunia 2014 akawa anatakiwa mtu awe anapiga piga sports kwenye XXL. Sasa kwa namna ilivyo, mimi nilikuwa nafanya kitu fulani kinaitwa Mistari Queens kwenye Bongo Flava. Adam Mchomvu akaona kwamba Turpa ana kitu fulani hivi anaweza kumatch na sisi, kwa sababu XXL wanazungumzia vijana fulani. Kwa hiyo mshikaji ni kijana ana madini, alafu anaweza kumatch na sisi. Sasa mimi nilivyoingia kwenye XXL, story zangu hazikuwa kwamba Brazil amefungwa na German magoli 7-1. Mimi story zangu zikawa baada ya Brazil kufungwa 7-1, nje kuna mrembo sawa bwana aliahidi kupiga picha za aina fulani, unaona bwana, kama Brazil atafunga mchezo ujao. Yani nilikuwa napiga story za nje ya uwanja zile, watu wakasema da, basi huyu jamaa hiki kitu kingine.
Sasa kipindi hicho back in the days mpaka sasa hivi, nani ambaye ulikuwa unamtazama kwa kuamini niko sana excited na yeye, ulikuwa ukimtazama unapata picha ya kuamini malengo yangu yatakamilika kupitia influence ya huyo mtu?
Mimi kusema kweli, watu ambao nilikuwa nawatazama sana ni watu wa XXL, kwa maana ya Dozen na Mchomvu.
Ni imekuwa ajabu kidogo, mimi nafanya sports, wao wanatangaza kawaida, lakini hao watu ndo nilikuwa nawatazama nikiwa shule form 2, form 3, unaona bwana. Na mpaka mimi kwa malengo yangu ilikuwa ni kusoma ualimu. Baada ya mambo kuwa tofauti, umeona bwana, niliqualify ualimu, lakini ikageuzwa kwa bwana, usiende kwenye ualimu, nenda kwenye uandishi wa habari. Nilipoenda huko nikasema okay, pengine hii ndio njia sahihi ya kufikia matamanio yangu kuwa kama Dozen au kuwa kama Mchomvu. Kwa hiyo nikapambana, mwisho wa siku nikaja nikakutana nao wale jamaa pap, unaona bwana, kama Mchomvu huyu hapa, Dozen huyu hapa, tunafanya kipindi kimoja. Kwa hiyo wao ndio nilikuwa nawaangalia siku zote na mpaka leo hii nawaangalia wao, kwa sababu mimi niko shule nawasikiliza, nimewakuta, unaona bwana, tuko nao jamaa bado wana klasi yao, wana level yao ile ile na wanaendelea kusukuma. Kwa hiyo mimi bado wale jamaa ndo ma role model wangu.
Okay, sawa.
Yes.
Tukiingia ndani deep katika kipaji ambacho ulicho nacho na katika fani ambayo unayo ya utangazaji, kitu ambacho huwezi kukisahau kwenye tasnia yako hii ya utangazaji, kitu gani na ni siku gani na ulikuwepo wapi na unakumbuka nini? James Tupatupa.
Kitu ambacho siwezi kukisahau, vipo vingi, lakini nadhani ni tukio la kuna mabomu yalilipuka, nadhani ilikuwa ni Gongo la Mboto. Yale mabomu wakati yanalipuka, ikabidi kuna watu waliathirika na yale mabomu, nyumba zilibomoka nini. Kwa hiyo watu wa Bongo Movie waliandaa mchezo dhidi ya watu wa Bongo Flava kwa ajili ya kuchangia pesa zitakazowasaidia wale watu waliopata zile shida. Kwa hiyo mimi wakati huo nikiwa junior yani kabisa, nafanyia Mlimani pale, Mlimani wana radio yao. Unaona bwana, kipindi kinaitwa Flavor Zone. Ikabidi mimi niende kuripoti ile mechi. Lakini nilipofika pale nilishindwa kuingia. Kwanza nilikuwa niko kichuo chuo, kitambulisho pekee nilichokuwa nacho ni cha chuo. Wale washikaji ambao wanalinda pale wakanipiga mbali kabisa. Jamaa mmoja akanikwida, akanikunja yani juu juu, akaenda akanitupa kule, wewe unajaribu kuleta vurugu sijui nini wakati hapa hii mechi waheshimiwa wanakuja sijui nini. Sasa mimi nikaona hii vipi, mimi na fight nitoke, afu jamaa kama ananizingua. Nikatoka pale nikaingilia geti lingine tena ambako huwa linakaa defender police. Jamaa wakanibeba tena bwana juu, wakachukua wakaweka kwenye defender. Nikakaa nikasema sasa hapa nimpigie nani simu? Wakati nawaza nimpigie nani simu, akaja dada mmoja askari akaniambia haya, shuka, lakini usilete vurugu, maki hauna kitambulisho, hauna hela ya kuingilia kwenye huu mchezo, unahitaji nini mdogo wangu? Mimi nikatoka. Sasa natoka wakati cha chuo nilikuwa nacho, sikuwa nacho, kionyeshi kwamba huyu ni mtangazaji, kinaonyesha tu ni mwanafunzi.
Cha chuo ulikuwa nacho lakini kumuonyesha.
Wakati sasa najiuliza hapa nifanyeje, namuona Mchomvu anatoka ndani anakuja nje. Mimi simjui Mchomvu, Mchomvu anijui mimi, lakini mimi namjua yeye. Mimi nikamuita Mchomvu, kuna lia hapo bwana, inakuwaje? Akaje, vipi dogo, mbona kama umepanic? Nikamwambia bwana, mimi nataka kuingia huko, jamaa washanizingua, sina mchongo mwingine wote. Akasema sikiliza, akanishika mkono, unataka kwenda wapi? Nataka kwenda kumhoji Kanumba, wakati huo marehemu. Akanishika mkono moja kwa moja pa mpaka ndani. Kanumba huyu hapa, mzee Chiro ndo huyu hapa, Ray yule pale, sijui nani, akanikutanisha nao. Kwa hiyo lile tukio siku ile nilivyopiga ile ripoti, nilivyoipeleka chuo, msimamizi wangu wa Miss Dambaya akasema wewe sio wa level ya hapa. Wewe najua kuna sehemu utafika, ila usiongee kama Adam Mchomvu, usiongee kama Dozen, ongea kama James Tupatupa. Na nilipotoka tena pale Mlimani kukuta Clouds, nilipofika Adam aliponiona akasema, wewe ndio yule wa siku ile, njoo ufanye Mr. Kwenzi. Kwa hiyo ndio tukio ambalo kama ilikuwa stepping stone.
Okay.